Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Nonatus Martin. Namtukuza sana Mungu wa madhabahu hii ya baba yetu. Yani nashindwa hata jinsi ya kusema. Nafikiri siku ya Jumapili iliyopita kila mtu aliona tukio leo tukia mahali hapa kwa wale waliokuwepo. Nilikuwa nimefika mahali hapa nikiwa katika hali ya mauti kabisa. Lakini Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa madhabahu hii. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Mungu amenishindia kwa kweli.
Time for deliverance with man of God, Prophet Samuel.
Free Jesus Christ, here I am, set me free. Free Jesus Christ, here I am, set me free.
Nilianza kama malaria. Sasa nilipokuwa najisikia kuumwa nikawa nimeenda hospitali. Kufika hospitali nikatobolewa damu ili nipate vipimo. Haikutoka damu, yalitoka maji tu. Akajaribu kuminyaminya akapata matone machache. Akapima typhoid, akapima sukari, akapima malaria, alafu akaja akanipima na UTI. Basi nikapewa dawa za kwenda, nikakutwa sina vitu vyote hivyo isipokuwa ni UTI peke yake. Nikarudi nyumbani nikanywa vidonge vya UTI. Baada ya hapo lakini bado nikaendelea kuumwa. Kitu kinakaa kinakamata kinafinya, alafu kinahamia shingoni kama joka linaunguruma. Alafu kutapika sitapiki, nikitaka kutapika linataka kutoka, mbavu zinabana, nasikia maumivu makali sana. Mama anachanganyikiwa kwa sababu naye ana tatizo la pressure. Basi hivyo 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 hali inazidi kuwa mbaya. Basi ndugu zangu wakaniambia inabidi twende tena hospitali nyingine kubwa ya serikali ukapimwe tena vipimo vyote mpaka HIV ili tujue kama wewe kweli hauna matatizo makubwa. Basi nikaenda tena hospitali nyingine ya serikali kubwa, wakarudia vipimo vyote. Mdogo wangu akasisitiza akasema mpime huyu na design, mpime na design huyu. Basi wakapima kila kitu, majibu yalitoka vile vile kwamba mimi majibu yalivyotoka, wakapima na wingi wa damu. Sasa safari hiyo nikakutwa na damu 9 tu. Bado mateso yameendelea, silali kila afu akasema kwamba ana infection kwenye chujio la kuchuja uchafu kutoka kwenye figo kwenda kwenye haja ndogo. Basi wakanipa na dawa amoxicillin, nikaenda nikatumia nyumbani, nikatumia na madawa ya kuongeza damu zile wanaita tonic ya kunywa, alafu na wakaniambia nenda kachemshe Rosella. Nimekazana na kunywa madawa na chemsha Rosella, lakini wapi. Naendea kwenye mpaka nikaamua kwenda kwenye maduka ya madawa. Naambia jamani sina damu. Nikitembea nachoka, hata kiuno hakina nguvu, mwili wote hauna nguvu. Kisa nitaishije? Na mimi nategemea biashara yangu ili niweze kuishi. Naishije? Dokta, wale mafamasia wananiambia vumilia tu, endelea kutumia dawa za kuongeza damu. Kunywa hata tembele, chemsha tembele, usichemshe, chukua tembele, saga vile vile, kunywa yale majuisi yake ya tembele. Nikafanya hivyo, lakini wapi? Kila siku ikifika jioni lazima nipate baridi kali. Homa inapanda kupita kiasi.
Siwezi kulala mpaka nimeze panado, paracetamol. Yaani siwezi kulala mpaka nimeze panado. Homa inapita kiasi, hata nikijishika najiona naunguza, tumbo lote linaunguza, natetemeka. Basi nimeendelea hivyo hivyo, ikabidi kakaangu aseme kwa kuwa limekuwa ni hivi na huyu mama ana pressure, huyu mama atazidi kuzidiwa, ngoja tumchukue huyu mama, na wewe tafuta sehemu yoyote ambayo unaweza ukaenda, kama ni kwa ndugu, ili kusudi usikae tena kwenye hii nyumba, inaonekana pana mambo mazito sana hapa, kwa hiyo uondoke. Basi ndio nikawa nimetoka pale, lakini hata hivyo bado naendelea kuumwa, yani ila namshukuru Mungu.
Leo naenda kuelekeza hapa.
Baada amenielekeza dada mmoja anaitwa Skola, ambaye nilikuwa kwenye biashara zangu kila siku naenda Tegeta Nyuki, ndio wateja wangu wako wengi kule. Kwa hiyo nikamuelezea, nikamwambia dada Skola, mimi nateseka kila siku nabeza dawa, nimepata tiba nyingi zote lakini hakuna kabisa. Nipo vile vile. Skola akaniambia nenda kwa Prophet Sanga, nenda kwa Prophet Sanga unafunguliwa na kila kitu kinakuwa huru, wewe unakuwa mzima. Nisikilize mimi, nenda kwa dadi. Basi nikasema, akachukua shilingi 10,000. Mungu ni mwaminifu, mimi sikutegemea. Akaniambia usinirudishie hii hela, huu mzigo wako ambao unauza wewe umechoka sana, huwezi kuendelea kuuza katika hali hii, chukua hii 10,000 chakula. Akaninunulia, akaniambia chukua 10,000, kesho kwa kuwa ni Jumapili nenda kwa Prophet Sanga, hela itakusaidia, wala usinirudishie, Mungu atakutendea. Ndio
Wajisikiaje saizi? Kimbia, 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 run. Run. Just a one touch and testimony taking place. We call him Jehovah Word. You can see, you can see, you can see, you can see. Just a one touch. All doctors have failed. All doctors, they have failed.
Madaktari wote walishindwa.
See the beauty of Jesus.
Angalia uzuri wa Yesu.
See the beauty of Jesus.
Angalia uzuri wa Yesu.
Clap a hand to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Yeah, yeah, yeah.
Ndio, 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 ndio.
They have failed doctors.
Walishindwa madaktari.
Yeah, yeah, yeah.
Ndio, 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 ndio.
He's here.
Yuko hapa.
He's here again.
Yuko hapa tena.
He's here again. Mpe unajisikiaje?
Yuko hapa tena.
Ulikuwa kufanya hivi? Ukimbia kama hivi.
nilikuwa siwezi kabisa. Kwanza nilikuwa nikitembea kama dakika 5 lazima nianze kuema, hata nikila chakula lazima nipumzike. Chakula naweza nikala muda nusu saa nzima ndio nikamaliza, au saa nzima.
God has set you free.
Mungu amekuweka huru.
Jesus Christ, here I am, set me free. So the next is you.
Afuataye ni wewe.
The next is you.
Afuataye ni wewe.
The next is you.
Anayefuata ni wewe.
Just a touch and testimony.
Ni mguso na ushuhuda, mguso na shuhuda, mguso na shuhuda.
Touch and testimony. Touch and testimony. God has set you free.
Mungu amekuweka huru.
God has set you free.
Mungu amekuweka huru.
Testimony continues.
Kwa kweli sina mengi ya kuongea, lakini namshukuru sana Mungu. Na pia napenda kuwatia moyo kwa wale pia wengine ambao wamepitia kwenye changamoto nyingi, basi wasikate tamaa, waendelee kumshika Mungu, wasimwache Mungu. Ni hayo tu.
Pigeni makofi kwa ajili ya Bwana. Kaka yetu ameishiwa na maneno. Tuendelee kumtukuza Bwana kwa ajili yake. Kama tunakumbuka Jumapili iliyopita alisema kwamba alikuwa anasumbuliwa na homa kali sana, kupungukiwa na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya mkono wa Bwana kumgusa kupitia Nabii Sanga, ndo tunamuona kama alivyo leo. Alikombolewa kutoka kwenye kifungo cha hayo magonjwa na sasa hivi anaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana kaka Novatus.
Nashukuru sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.